Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mafuriko makubwa ya maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua za masika nchini Brazil imeongezeka na kufikia 106. Idadi hiyo imeongezeka baada ya kupatikana kwa miili ya watu wengine iliyofukiwa kwenye vifusi vya majengo yaliyoharibiwa na mafuriko ambayo yamelikumba eneo la kaskazini mashariki mwa Brazil. Manusura wamelifananisha janga hilo na tsunami kutokana na uharibifu mkubwa ulioshuhudiwa hususan kwenye jimbo la Pernambuco ambako karibu wilaya 24 zimetangaza hali ya dharura kufuatia athari za mafuriko. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ametembelea eneo hilo, lakini helikopta yake ilishindwa kutua kwa sababu eneo kubwa limezingirwa na maji. Maporomoko hayo ya udongo yameharibu nyumba nyingi kwenye vitongoji kadhaa ikiwemo eneo kwenye wakazi wa kipato cha chini la Jardim Monteverde nje kidogo ya mji wa Recife ambao ni mji mkuu wa jimbo la Pernambuco. Aidha, vikosi vya uokoaji vinaendelea na zoezi la kuokoa watu waliofukiwa na vifusi huku polisi wakitumia mbwa kwa ajili ya kusaidia shughuli hiyo. Gavana wa jimbo hilo ameviambia vyombo vya habari kuwa kipaumbele cha serikali kwa sasa ni kuwatafuta watu wote ambao hawajulikani waliko kutokana na athari za mafuriko na maporomoko ya udongo. Gavana wa jimbo hilo ameahidi kuwa waokoaji hawataondoka mitaani hadi pale ambapo watakapowapata watu waliosalia kwenye vifusi hivyo. Idara ya kukabiliana na majanga nchini Brazil imetahadharisha kuwa mafuriko zaidi yanaweza kuendelea kulikumba jimbo hilo hususan mji mkuu wa Recife. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini humo zilianza wiki iliyopita, lakini ziliongezeka usiku wa Ijumaa na Jumamosi wiki hiyo na kuendelea kunyesha hadi mwanzo wa wiki hii. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.